Ni nguzo ya dunia mama, hatuna cha kukulipa ila tutakutunza mama. Wewe.
Uligwa Paulina, utizulila wigwa, utizulila unene aha naha tukwigesha na bana bise, unene isho nachola twapandika twalya.
Ni sawa, ila mpaka sasa hivi sina pa kwenda wala pa kuweka ubavu na watoto wangu hawa.
Mwana, wewe ni rafiki yangu, ulikuwa unajua kila kitu juu ya maisha yangu, na mume wangu alikuwa ndo kila kitu, alikuwa ndio baba, mama, shangazi yangu. Sina ndugu yoyote mwana. Kibaya zaidi mwana, sijui nitafanya nini mimi mwana.
Uligwa Paulina, utizulila yeniyo mipango ya ng'wa Mungu, kila ng'wene akapandikaga du ishida wigwa. Unene aha natukwigesha na bana tukulenda nabo bakusoma ishule.
Asante mwana.
Yaya ukuninumbīlīja ūnene būkaga, ūkūnūmbīlīja Mungu wigwa. Yaya ūkūninumbīlīja ūnene, ūkūnūmbīlīja nani? Mungu. Mpaka wakushisha aha.
Mwana, wewe ni rafiki mwema kwangu kweli, hakufai kwa ziki, ni rafiki wa kweli.
Boshilī welelo līnīlī, sikiage amani. Igeshaga lūlū, abana ūkūbinha huzuni.
Ah, dada yangu mwenyewe wa ukweli bwana wewe bwana. Ah, nipe habari bwana kabisa.
Kwema tu. Nyumbani salama, tunamshukuru Mungu. Ila kama nilivyokuambia, mimi leo ujio wangu ni kutaka kujua zile mali za marehemu mwafaka wake ni uko wapi. Ndio kilichonileta hivi.
Tumefanya jambo moja zuri sana. Mimi bwana nina jambo moja.
Ndio.
Mpango wangu kama ufuatao. Kuhusu zile mali, zile basikeli mbili zile. Zote zile chukua wewe. Ili pikipiki moja ili nitachukua mimi. Alafu kuna wale punda wale. Kwa kuwa wewe una shamba lako kwako wewe ni kubwa sana. Wale punda watakusaidia kwenda kubeba mizigo, utakwenda kusomsomo na kitu, wale watakusaidia wewe. Zile ng'ombe zile. Zile ng'ombe zile nitabaki nazo mimi, nitazitunza vizuri kabisa. Ili wewe muda wowote ukitaka kunywa maziwa, njoo chukua bwana. Ili ni nguvu yako hapo bwana wewe. Wewe ndo dada yangu mwenyewe bwana, kipenzi changu kwangu bwana wewe.
Sikiliza nikwambie. Kwa nini tusifanye mabadilishano? Hivyo ulivyonipa mimi ukachukua wewe, na hivyo ambavyo unachukua wewe unipe mimi. Unaonaje?
Ili bwana ulifanya jambo moja zuri sana. Na mimi nikwambie kabisa. Hapo sasa dada wewe bwana wewe unafanya mambo wala haiwezekani bwana. Kwa sababu mimi na maana yangu kabisa kukwambia uchukue zile pika baskeli zile na wale punda.
Maana gani?
Kule Morogoro kule kwa mjomba nilivyo 10. Nilivyo kuli 10 nikaona kabisa moja kwa wanawake wengi kabisa wao wanaendesha baskeli. Na hata huku nilivyokuja wanawake wengi wanaendesha baskeli bwana. Kwa nikakuta moja kwa moja wewe na wale mtakuwa kitu hichi kimoja kabisa. Ndio maana nikamwambia wewe chukua wale bwana. Na mpango wa maziwa kwani kuna tatizo na ili vumvumvu la huku hivi. Wewe njoo uje kuchukua maziwa tu.
Kwani mimi sina baskeli?
Baskeli wewe unayo?
Wewe hauna baskeli?
Na mimi baskeli nayo bwana.
Sasa hayo sio makubaliano yetu. Umenielewa? Ujio wangu mimi ni kutaka kujua kila mtu anakufa na chake, si vinginevyo. Hizo habari za ngonjera si kwa mjomba, si kwa nani, mimi sikuelewi. Nadhani tumeelewana. Hapo cha msingi vitu viuzwe. Kila mtu afe na chake.
Mwana, karibu.
Asante Paulina,
Pole na kazi.
pole na wewe.
Kwa kazi gani unayofanya?
Hata kuwapikia watoto ni kazi.
Mwana, naomba unitafutie kazi.
Unatafuta kazi?
Natafuta kazi.
Unatafuta kazi kweli?
Ndio.
Una uhakika?
Nimetamka kwa kinywa changu, mwana, naomba unitafutie kazi.
Paulina.
Abe.
Dada yangu pale wewe bwana. Lakini dada yangu mimi sijui kitu gani dada yangu, mpango mzuri kabisa wewe unauona kama mpango unakuumiza huko.
Una uzuri gani sasa huo mpango? Kuna leo na kesho. Hivyo vitu utakaa navyo mpaka lini? Tugawane ndugu yangu, tugawane, kila mtu afina chake. Kwa hiyo tuambizane tulini tunauza basi.
Hayo maneno umezungumza maneno mazuri kabisa.
Hapo sawa.
Maneno mazuri kabisa, mimi nakubali kabisa.
Kabisa.
Sasa tufanye mpango huu.
Mpango gani?
Zile mali zote zile zithaminishi kwa pamoja. Ukishamaliza kuthaminisha zile mali zile, mimi binafsi nitatopea zote, nitazinunua mimi bwana.
Ndio. Wewe. Haya mambo hayo ya undugu siyataki. Sikubaliani na wewe kabisa. Kabisa. Cha msingi tumtafute mteja anunue basi. Lakini ukiniambia wewe ununue unataka kunidhulumu?
Wakati nakwambia kabisa huyu ndio bonge la mpango wenyewe kabisa mzuri. Ili zile mali
Hakuna mpango kama huo bwana kaka. Mpango huo unatokea wapi? Mbona sio makubaliano yetu haya? Mimi sikubaliani na wewe. Tunauza, kila mtu anaondoka na chake. Usilete ujanja wako bwana hapa.
mimi hapo wewe unachokiona wewe, ngoja ngoja nikwambie. Hapo unachokiona wewe hapa kitu cha ujanja ujanja, mimi nakufanyia kitu gani cha ujanja ujanja hapa?
Kitu gani cha ujanja?
Ndio.
Itawezekanaje yani wewe uchukue uniambie eti mali zote yani uzinunue wewe? Wewe nani? Kwanza una agenda gani na siri hizo mali? Kuna leo na kesho. Kuna leo na kesho. Mimi siwezi kubaliana na wewe. Umenielewa vizuri? Hapa tunauza, kila mtu anakufana chake. Mbona atakuleta ujanja ujanja?
Ngoja nikuulize.
Niulize.
Mimi ni nani kwako?
Hakuna asiyejua wewe ni kaka yangu, lakini kwenye mali hakuna undugu.
Umebau.
Hamna, sijabau.
Umebau, si chapa kimoja umeacha nje.
Sijabau akati kemisi kimo kindani hiki, kimo kindani.
Uone umepindisha mstari, umebau.
Hamna, sijapindisha wakati uoni.
Umebau, si umejisogeza, umebau kabisa, umebau.
Wewe mlalamishi tu. Nimebau wapi? Nimebau wapi?
Umebau hapo, umebau.
Nimebau wapi sana wewe nimebau wapi?
Umebau hapo.
Nimebau wapi wewe nimebau wapi?
Umenielewa vizuri?
Sasa hapo unachoona wewe utata kitu gani hapa? Unachokiona wewe mimi unashindwa kuniaminisha mimi kitu gani hapa kwangu?
Utata, yani haiwezekani eti mali uniambie zote ununue wewe. Kwa hiyo mimi hata nikiwa napita naziona yani. Kipindi hiko mimi nishakula hela. Yani hapa kila kitu kinapotea. Na atakayeuziwa sio wewe. Yaani mtu baki kabisa. Nadhani umenielewa.
Wewe hapo unatengana mambo, unapandisha panganisha maneno tu hapo bwana. Wewe ngoja nikuulize kitu.
Niulize.
Hivi kweli unavyofikiria mimi naweza kukupitisha njia ambayo haipitiki? Njia isiyokuwa na usalama, mimi naweza kufanyia hivi?
Hata kama huwezi kunipitisha, lakini kwa hili siwezi kubaliana na wewe.
Sasa utashindwa kukubaliana kitu gani hapa?
Siwezi kubaliana na wewe, unanilazimishaje?
Wewe unatakaje? Wewe ngoja ngoja. Wewe unatakaje sasa wewe?
Nachokitaka mimi hizi mali ziuzwe, kila mtu afe na chake, ndicho nachokitaka.
Hivi hivi tunavyovizungumzia hapo wewe unajichanganya mwenyewe bwana. Hapo hakuna kitu chochote hapo bwana wewe bwana.
Sijichanganya, wewe ndio unajichanganya. Wewe ndio unajichanganya, wewe unajichanganya, nani anajichanganya?
Mama! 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 Mama!
Oh, nini kitu gani sasa hapo? Nini? Kitu gani bwana unampiga mwenzi bwana?
Mkorofi huyu.
Imekuwaje? Eh? Mbona mnagombea gombea ndugu yako? Kuna nini?
Sisi kwa shida mdogo akanisukuma akanipiga ngumi.
Mimi sijampiga, yeye ndo amenisukuma, nacheza vizuri akabau ndo akanipiga.
Amenisukuma akaniambia nitoke kwao.
Wewe vipi wewe?
Mimi sijamsukuma, sijamwambia, ananisingizia, yeye ndo amenipiga.
Wewe
Amna, huyu muongo amesema nitoke kwao,
Mimi
nyama koku,
amenisukuma.
sijamwambia.
subiri kwanza. Wewe vipi yani? Yaani wewe unavyojifanya mpole hivyo, mwepesi wa kulia, wakati mwingine unakosea.
Amna.
Inawezekana kweli kaka mpiga au mwenzie.
Mimi sijampiga, yeye ndo amenipiga.
Basi basi nisikilizeni kwa makini kabisa.
Kwa hiyo wewe koko akuongopee.
Kila mmoja. Sikiliza. Nyinyi wote wawili ni ndugu moja.
Kugombana gombana huku wala hakufai kabisa. Alafu wewe ndo mwenyeji hapa. Unaona kabisa mgeni anakuja. Unaanza kumfanyia vitu kwa ajabu. Maana kitu gani?
Mimi sijampiga, yeye alikosea ndo akaanza kunipiga.
Amna, amenisukuma akanipiga ngumi.
Basi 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 basi. Yamekwisha.
Nyamaza mwanangu, nyamaza.
Yamekwisha. Yamekwisha.
Nyamaza kuku wangu.
Basi hebu nenda nikafanye shughuli zingine, nende. Dada, watoto wa bwana. Bwana.
Sema wewe naye sina nyama ana hatari.
Sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu, sote ni ndugu, sisi sote ni ndugu.
Sana. Lakini mwana, haya mavazi sijaelewa ni ya nini?
Ni ya kazini.
Ya kazini? Kivipi?
Kule ninapofanyia kazi, si uliniambia kwamba unatafuta kazi?
Kwa hiyo kazini kwenu mnavaa mavazi ya hivi?
Ndo sare.
Hapana mwana.
Ndo hii ndo sare yetu kazini kwetu.
Hapana. Kama kwa mavazi haya mwana, siwezi. Tena siwezi kabisa.
Kwa hiyo unatafuta kazi au
Natafuta kazi lakini kwa mavazi haya mwana, siwezi.
wewe mwenyewe si ulikuwa unasema nikutafutie kazi?
Siwezi kabisa. Ndiyo.
Sasa nimekuletea sare ya kazini kwetu. Kwa hiyo kazi si nimekutafutia tena, saa hizi unasemaje?
Kazi nataka lakini mavazi yamenishinda mwana.
Na wewe kwa elimu yako ya darasa la 7 utabaki na elimu yako hiyo hiyo. Kazi umeniambia nikutafutie, nikakutafutia, nikakuletea na sare, alafu bado tena saa hizi unaniambia eti mavazi. Okokelela msaboti zoni ntonene shida. Waniwe kana kochwalele milimo hange abisamba kine. Otizoni koya. Kwa sababu nakweheraga ne sare ili toje. Okoleka kusama kono ko he shida.
Baadaye wataanza tena kuja kutufuatafuata sisi. Oh, sijui baba mdogo, oh sijui shangazi.
Akufuate wewe, una uhakika la watoto wa kwako? Una uhakika kama watoto wa kwako?